Basi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi atufungulie sherehe yetu ili tukianza tusikwame kwame. Asante, karibu mgeni rasmi.
Mambo vipi jamani, mambo vipi? Aisee, nina furaha sana kuona tukio kama hili. Kwa Tanzania matukio kama haya yanapatikana Makumira na University of Dar es Salaam basi. Kwa hiyo nina furaha sana kuona watu wanaonyesha vipaji vyao na kadhalika. Nimefurahi kualikwa sehemu hii kuwa kama mgeni rasmi. Of course nilikuwa nataka nikatae kwa sababu nimeona kama ni abrupt, lakini nikaona pia ni prestige. Kwa nini mimi? Kwa hiyo nimefurahia, nimejikubali kwa sababu watu wananikubali pia. Mimi na maneno mawili matatu, sina mengi, lakini napenda kukumbusha watu kwamba ni tukio la furaha. Kwa hiyo furaha isije kuwa karaha mwisho wa siku. Basi tufanye vitu kwa furaha. Mtu akifanya kitu fulani basi tukiaccept na tusizomee, tusitupie chupa na nini, vitu kama hivyo havipendezi katika talent, au sio jamani? Kwa hiyo yani tufanye kitu imeanza kwa furaha, basi tumalize kwa furaha, au sio? Na basi mimi sina mengi, nafurahi sana, nawatakia kila la heri katika sherehe yenu.
Alongside Tajiri. Mapenzi tena bwana. Ladies and gentlemen, kama unapenda wewe penda. Yeah, you let's go. Nimeamini mapenzi sasa nitenda, hivyo na mimi nimeamua kutopenda. Nimeamini mapenzi sasa nitenda, hivyo na mimi nimeamua kutopenda. Kipata nyonge nyonge, haki yake sipe, haya mapenzi tena wala ngumi usirushe. Kipata nyonge nyonge, haki yake sipe, haya mapenzi tena wala teke usirushe. Wengi wapenda mabosi, haya mapenzi mikosi, usisute yako nafsi. Mapenzi sasa ni pesi, hawajui kupenda. Kipata tamtumia, hamkuniishia, lakini si wa kuoa. Ukweli ninakwambia, kipata tamtumia, hamkuniishia, lakini si wa kuoa. Ukweli ninakwambia, wengi hupenda mabosi, haya mapenzi mikosi, usisute yako nafsi. Mademu sasa ni noti, hawajui kupenda. Nimeamini mapenzi sasa ni tenda, hivyo na mimi nimeamua kutopenda. Nimeamini mapenzi sasa ni tenda, hivyo na mimi nimeamua kutopenda. Kipata nyonge nyonge, haki yake sipe, haya mapenzi tenda wala ngumi usirushe. Kipata nyonge nyonge, haki yake sipe, haya mapenzi tenda wala ngumi usirushe. Mapenzi mimi nishapenda sana, umiza bwana kwenye haya mapenzi, wenda nyota sina. Penda sana, umiza bwana kwenye haya mapenzi, wenda nyota sina. Sitaki tena, sitaki tena, sipendi tena, sitaki tena, sipendi tena, sitaki tena, sipendi tena. DJ namba 2, sitaki tena. DJ namba 2. Hip hop nyosha mkono juu. Hip hop nyosha mkono juu. It's hip hop much action. DJ zetu. Admire, alongside Kenny Voice,
Mola mimi apate kunijalia kumbuka maisha magumu wewe, usije ukajutia. Nazidi kumwomba Mola mimi apate kunijalia kumbuka maisha magumu wewe, usije ukajutia. Maisha ni Malengo mama aloniwekea na ishi nje malengo japo sikutarajia. Life imebisi dadi ninakuombea japo kimwili upo nami la nafsi utanipotea. Maumivu yatakwisha iwapo wewe ni painkiller, na maumivu yataongezeka iwapo wewe ni side killer. Mapenzi dijitali na pesa ndo kingamuzi, na ishi kidijitali japo sina kingamuzi. Pedeshe soma sana demo tamuhonga maxi kusaputa sapu sana usipochukua uamuzi. My daddy, my mom sia uloniachia, naomba pia ya Rabi pate kuniongezea. Usipende zalilisha kisa we maskini, na usipende babaisha kisa ujamini. Haya maisha leo unaweza ukakosa na mimi ya Mola kesho unaweza ukapata. Nasikimu Mola mimi apate kunijalia, kumbuka maisha magumu wewe, usije ukajutia. Nazidi kumwomba Mola mimi apate kunijalia, kumbuka maisha magumu wewe, usije ukajutia. Uso kigezo cha kufanyia umalaya, nakwambia acha mchezo, utakufa na malaya. Haya maisha leo utaweza kukosa na mwishoni hatutaamini, utavishwa sanda. Unayekuona ni mrembo ndo anatembea na ngoma, wanakutumia chambo, amini utapata homa. Anatembea na tatu wene wa kuchuna tu, usifanane na chatu, mimi kwa kila vitatu. Maisha masikini bado watu wanatendwa, na ukipona mimi ipo siku unaweza tendwa. Shimo la panya lifunikwe na mkate, kikona na Bwana siyo lazima nibaki. Shula kuchagua maji ila si maji ya moto. Maisha kitendawili na ulimwengu changamoto. Koba kiinama koza natunga sheria kwa maji nilishazama, ila siwezi potea. Nazidi kumwomba Mola mimi apate kunijalia, kumbuka maisha magumu wewe, usije ukajutia. Nazidi kumwomba Mola mimi apate kunijalia, kumbuka maisha magumu wewe, usije ukajutia. Maisha
Makofi mengine kwa Adi Maya. Ngoja ngoja ngoja. Mwalimu Maya. Makofi mengine kwa Mwalimu Maya. Adi Maya, umeimba vizuri lakini viuno vizuri zaidi. Bwana. Haya, mkapige picha pale, alafu tumsubiri Mtobe naye akija juu. Lakini nimekuja na mrembo. Bwana. Makofi kwa mrembo. Yeah, man. Gwali, mimi naitwa Salum Doto Bill.
Mimi naitwa Glory Nicholas Stein.
Bwana. Yeah. Mungu kanibariki. Leo niko na kibwana. Sasa tusipotezane. Tusipotezane. Tuambie Mtobes, popote ulipo ni zamu yako. Lakini kabla ya kupanda Mtobes, nimeomba nipate uzuri. Goli. Nimeomba nipate uzuri. Kabla hujafika, niliwataarifu mashabiki wetu na pia watazamaji wetu na pia wanafunzi wetu na pia wanafunzi wenzetu kwamba leo tunaye msanii wa maigizo Tanzania au maarufu kama wasanii wa Bongo Movie. Wengi wetu tunamjua kama Pacha wa Lulu. Bwana. Anaitwa Diana Kimaro. Makofi, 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 makofi. Yo, so, makofi, makofi. Wo, wo, wo. Yo, DJ, DJ, basi. Bwana. Goli. Namwonaje Diana?
Amependeza.
Namwonaje Diana?
Amependeza.
Namwonaje Diana?
Amependeza.
Ukipenda star, upende na lawama. Sasa mama, watu wameniagiza hivi, usalimie upande huu, ugeuke kule wakuone, ugeuke kule wakuone, ugeuke kule wakuone.
Ngoja ngoja. Kabla sijamka, ngoja kwanza. Saibogi ngoja.
Nawaletea.
Yo! Haya. Haya. Okay. Sasa sikia. Nitawaleta wengine kwa sababu nimewaahidi itakuwa hivyo. Okay. Mkomesi haupo. Daniel ya Mungu. Yeye ana comedy. Uko wapi Daniel? Makene ujiandae. Baada ya Makene Uwezo Group wajiandae. Bwana Daniel ya Mungu nakukaribisha.
Habarini za jioni jamani. Hii ni taarifa ya habari kutoka redio Tuwezeshane Redio, na msomaji wenu ni Cheka Kidogo Nuna Sana. Habari kamili. Tengeru. Mtu mmoja ashitukia akidondoka chini baada ya kugongwa na mbu. Mbu huyo alikuwa na uzito wa tani 10. Alimwangukia mtu huyo na kudondoka chini puu. Baada ya taarifa hiyo, jeshi la polisi kutoka kituo cha Usariva wamemkamata mbu huyo na kumfikisha kituoni. Usariva. Mbwa mmoja amesababisha foleni iliyodumu kwa muda wa masaa 3. Mbwa huyo alikuwa akivuka barabara akitokea maeneo ya CRDB benki kuelekea Ngurudoto, ambapo alivuka barabara hiyo kwa maringo na kusababisha foleni iliyodumu kwa muda huo ulioelezwa. Kompyuta labu. Mwanafunzi mmoja mwaka wa kwanza ameshitukia akizimia. Mwanafunzi huyo ambaye alifungua faili la PDF lililoandikwa na mtu mwenye PhD. Mwanafunzi huyo amekutwa akidondoka chini na kupoteza fahamu baada ya faili hilo kumshinda uzito. Taarifa zilizotolewa na mganga mkuu wa kitaifa, Mahakama Kuu, Hospitali ya Taifa ya Dar es Salaam inasema kwamba faili hilo lilikuwa na ukubwa wa megabyte 1343, ambapo ndo ikasababisha mtu huyo akapoteza fahamu, kushitukia akiwa amejivusha. Jamani, nimetoka mbali sana, kwa hiyo ndio maana hata viatu vimeniishia njiani. Ilala. Mende wawili wamefikishwa katika mahakama ya halmashauri ya jiji la Arusha baada ya mende hao kushitukia wakimchungulia mwanamke mmoja aliyekuwa akijisaidia katika choo kimoja kilichopo Kilala. Kibira. Tumbili mmoja amekamatwa na walinzi wa geti kubwa baada ya kunguru huyo kutoroka akiwa amebeba mashuka ya wanafunzi wanaoishi katika hilo. Baada ya taarifa ya habari ifuatayo ni utabiri wa hali ya hewa. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa. Maeneo ya juu ya mwa nchi ya Tanzania kutakuwa na uoto mzuri ambao utasababishwa na kunyeshwa kwa mvua nyingi. Maeneo ya mwambao Na pembezoni mwa nchi kutakuwa na majani kidogo ambayo yalisababishwa na mvua za rasharasha kunyesha. Maeneo ya katikati mwa nchi kutakuwa na ngurumo sana, ambapo itasababisha maeneo ya chini ya nchi kuwa na mifereji mkubwa ambayo itakuwa inatoa uchafu kutoka maeneo ya kati mwa nchi. Huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka redio yetu. Asanteni kwa kusikiliza.
Makene. Kapiga picha pale.
Wewe Maya.
Makene. Umeiona suti ya Makene? Makene, pungia wananchi wako. Msukuma ulikuwa wapi?
Nilikuwa
Sasa Msukuma unaongea unanyosha mic. Ongea, mic iko hapa.
na kusubiri ili uniite nije nifanye kazi ili nayo.
Makofi kwa Makene. Aha, kwa yule asiyejua tu, cha kwanza huyu ni baba yangu. Cha pili huyu ni mtani wangu kikabila. Kwa hiyo mimi huwa nachukulia kama shombe shombe tu. Makofi kwa Makene. Karibu.
Ifuatalo ni shairi ambalo limeletwa kwenu, linasema kwamba ukiona sikio la nguruwe ujue na mkia huko nyuma unakuja. Naanza kama ifuatavyo. Awali ya yote kwanza niombe dua wapendwa, Muumba wetu Rabuka ajaze yetu fanaka. Salamu kwa wanachuo mamimi na nyimana, usiku murua vipaji twashuhudia. Ashakumusi matusi pasana wa muhimili mkuu wa chetu chuo, busara hekima zako chuo kinaenda vyema. Wahenga walishasema akili kweli ni nywele, pasala wa ushahidi wala hakuna ubishi. Huyu sijamsahau kwa jina aitwa Mbise, porojo kazi ni hana, matendo ni maridhawa. Mama mwadili wa chuo, mwangavu wa kila fani, malezi na ushauri kweli twakukubalia. Ningekuwa Mkatoliki ningesali sala moja, salamu mama salamu, umejaliwa kipaji. Pongezi kwa wanafunzi na wakufunzi hapa chuoni, viti vyovyote chuoni, mafanikio makubwa. Tumasoima yetu tendeni kiuongozi, maovu msifunike, fanyeni yaro muhimu. Wanachuo wachungaji, maaskari wa Yesu, kondoo wamesambaa, wajibu kuwakusanya. Ninyi mkiregarega vita ya wokovu, mjue shetani upo, ninyi atawaanzia. Enezeni Injili safi, watu wapate wokovu, kondoo hata mmoja motoni asiingie. Walimu fani muhimu, msingi taaluma zote, jiandaeni hakika jamii ya wasubiri. Wanasheria naomba chukueni picha zetu, siku ya siku kotini, mtukumbuke walau. Wanachuo Makumira kweli na wafagilia, ona mnavyopendeza, halali kuwa chuoni. Narekebisha usemi Uliopita kitambo, watu wasijebweteka, hili ninakumegea. Mavazi tuyarekebishe, milegezo hiyo fani, punguza kaka, punguza, maadili zingatia. Akina mama mabinti, mavazi hayo mafupi, siketi navyo vimini, mitego mwatutupia. Mavazi ya matangazo, sijadi ya makumila, ukumbukeni usemi, jasiri yake asiri. Lugha tunazotumia ziwe ni lugha fasaha, matusi nazo kejeli, ngedere watu shangaa. Nasisitiza upendo, amani tutawale, tuishi bila mashaka, hatima yetu shada. Kamwe tusidanganyike, tukatumiwa vibaya, tukachezea amani, majuto ni mjukuu. Mtu hajafika mwisho. Jina langu naitwa Makene, kwetu ni matatizo. Kupendwa nilishapendwa, nilishakwisha binafisishwa. Bwana Yesu alisema, Bwana Yesu alisema akiwa nao mitume, na wachieni amani, kisha kapaa mbinguni. Beti haziendi sana, hapana sheria. Kwa wale wenye maswali, kantini tutaonana. Shairi hili limeimbwa kwenu na John Makene. Kwa jina fupi la kishairi anaitwa Lukumbanya Masaka Batiga Shaka Kujaro Maguru Sanga Bajaga Maguru na Maguru Wosho Kanyaro Maguru. Asanteni sana.
Yo, yo. Ah. Yo, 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 yo. Wo, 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 wo. Yo, yo, yo. DJ. Nataka niwakaribishe Fashion Show Team wakiongozwa na madesigner wao, wadada na wakaka, na wao wenyewe mamodels, wakija kuonyesha kwamba na wao wamo. Kwa hiyo watazunguka kidogo, alafu piga picha pale kwenye red carpet, alafu picha endelea. DJ, eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, mko tayari? Eh bwana, DJ walete Uwezo Art Group. Oh, DJ, DJ. Ah, ngoja kwanza, kipande hiko, kipande hiko, kipande hiko, mnaleta vurugo. Kipande hiko, Fashion Show Team, mko ready? DJ, walete ile nyimbo yao, walete nyimbo yao, mamodo pamoja na madesigner. Fashion Show Team. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, let's go, eh bwana, eh bwana, let's go, eh bwana. Oh, let's go, eh bwana, eh bwana, let's go, eh bwana, eh bwana, let's go. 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 How many fashion team? Let's go. Let's go. Yo, yo, Shangwe! Let's go. Let's go.
Let's go. Let's go. Yo, yo, yo. Umeona alivyopendeza? Wow, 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 wow. Asha. Asha. Sasa. Kamera zetu tutaziangushia kule. Let's go. Tunakuja kule. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Oh, shangwe! Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Oh, do, do, do. Do, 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 do. Ya, ya, ya. Do, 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 do. Mlembo. Mungu wangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Let's go. Let's go. Let's go. Uwezo kupu. Let's go. Let's go. Let's go. Uwezo kupu tujiandae. Let's go. Let's go. Let's go. Kipindi Fashion Show Team inaendelea. Waziri wa michezo ujiandae kumkabidhi mshindi wa leo katika football. Yo. Kundi zingine basi tutaona vizuri. Nataka tu kabla ya kuondoka, sisi madesigner tutapanda ngazi zile wawili wawili taratibu. DJ twende. Ya. Chelewa chelewa. Chelewa. Chelewa chelewa. Designer wa pili ni Babi akishirikiana na Witness. Twende DJ. Oh, chelewa. Chelewa, chelewa. Chelewa, chelewa. Chelewa, chelewa. Chelewa, chelewa. Chelewa, chelewa. Designer wa tatu amekosa kapo. Ni Seno. Yes. Yes. Yes, yes, yes. Woda, woda, woda. DJ, DJ. Designer kama designer wameisha. Sasa tunawaleta wazee wanadhifu wakishirikiana na mabinti warembo. Namleta kwenu. Namleta kwenu. Namleta kwenu Mr. Texas akishirikiana na Leinato. Namleta kwenu DJ, namleta kwenu DJ, namleta kwenu Zakia akishirikiana na Mnavif. Wow, wow, wow. Tupishe hapa kidogo, tupishe kidogo. Ja. Wele mmoja akiwa na jina la upendo Loveless akishirikiana na Anna. Hiyo ona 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 yaga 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 yaga. Bwana, namleta kwenu. Bwana, namleta kwenu.
Mwangu mtoe basi.
Kidogo tusikilizane. Namleta kwenu Jimmy Ndili akishirikiana na Esther. Ya yaga. Ada. Wamebaki watatu, mwanaume mmoja akipambana na malkia wawili. Makofi kwake. Wow. Okay, namleta kwenu, namleta kwenu Bibi Angel akiwa na Queen, wakiwa na mfalme wao Martin Ruth Kero.
Manchester na Chelsea, Manchester akapigwa, majanga yale yale anzia Ulaya mpaka Makumira. Mechi ya pili.
Ilikuwa ni Arsenal pamoja na Liverpool, Liverpool akapigwa. Fainali wakaingia Arsenal pamoja na Chelsea. Naomba kwa pamoja ambao tulikuwepo uwanjani tutaje bingwa ni nani. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza washabiki wote wa Chelsea ambao wameweza kuwa mabingwa. Chelsea wote piga kelele. Baada ya hapo tutaanza kutoa zawadi kwa mshindi wa pili ambaye ni Arsenal. Naomba.